Nataka kuongea na ex-boyfriends, relatives na marafiki wa wachezaji wa Harambe Starlets. Tafadhali, kaa mbali na hao wasichana kabisa. Kaa mbali na hao wasichana kabisa. Tafadhali, ex-boyfriend, wacha nianze na nyinyi. Si mliwakataa? Si ulisema huwezi date footballer? Si ulisema atakuplay venye ana play hiyo game ama hiyo mpira? Ukamwacha? Usitume hata congratulations. Ati unajua hiyo pass ulipiga ilikuwa fiti sana, kwanza hiyo cross. Hiyo cross ulipiga hiyo ikapita kwa goalkeeper wa Zambia ilikuwa kali sana. Kaa na hiyo congratulation yako. Ati kwa sababu umesikia sasa kila mtu anapata 1 million, unataka kuleta urafiki. Alafu marafiki, wale marafiki wenye mnaonanga hawa wasichana wanafanya kazi ya bure. Tafadhali, wachana nao. Usitume hata message ya kumwambia aki umefanya vizuri. No, usitume. Usitume. Ati juu umesikia sasa kila mtu anapata 1 million. Don't. Alafu ma relatives. Hawa wasichana walitaka muwasaidie sana time walikuwa wanataka school fees. Mkakataa. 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 Mungu amewasaidia sahii kila mtu anapata 1 million after kushinda Gambia jana. Sahii mnataka kupiga simu. Ah, niaje anko? Unaendeleaje? Niaje mwana Halima? Oh, sijui niaje wewe, wewe. Achaneni na hao wasichana kabisa, kabisa, kabisa. Achaneni nao. Hizo pesa zenye wanapewa na president, 1 million kila mmoja, ni zao na wazazi wao. Ni zao na wazazi wao. Hiyo pesa hata hafai kupea hata mtu mwingine. Yeye mwenyewe na mama yake na baba yake. Hizo pesa wamezifanyia kazi. Tafadhali, msisumbue hawa wasichana wa Harambee Starlets ati, oh, unajua, aki long time, oh, unajua kale kapasi kalikuwa kakali. Kalikuwa kakali wapi? Mbona hujai mwambia siku ingine ndio unamwambia ungoje washinde jana, kila mtu apewe 1 million ndio mwambie. Nyinyi? Lakini congratulations sana Harambee Starlets, man. You have made us proud kama Wakenya. Tunashukuru sana. Tumefika WAFCON 2026 ambayo itafanyika next year kule Morocco. Peace.